Ni mkusanyiko wa walimu wa shule ya msingi kutoka sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam wakiwa wanapokea ujuzi kutoka kwa mwalimu wa masuala ya TEHAMA kutoka Ireland, Brendan Smith, ili wakawafundisha wanafunzi wao ambao watashiriki katika mashindano ya kimataifa kuhusiana na masuala ya TEHAMA. Katika mkusanyiko huu wa walimu, kamera ya Mlimani TV inakutana ana kwa ana na baadhi ya washiriki wa mafunzo haya ya TEHAMA.
Kwa miundombinu bado ni tatizo, kwa sababu kwa msingi wa kusema ICT kama ICT haihitaji vumbi, haihitaji nini. Kwa hiyo madarasa bado ni changamoto kubwa, haina mapazia, hakuna usalama, hata wezi ni rahisi kuiba.
Mazingira si rafiki, lakini nafikiri yakiboreshwa yatakuwa rafiki. Yeah.
Unadhani bado wapi ambapo bado tunafeli ukilinganisha na wenzetu ambao wanatuletea elimu hii? Sisi wapi bado ambapo tunafeli?
Miundombinu bado, lakini pia tunahitaji watendakazi, walimu. Walimu wengi hawana knowledge ya kompyuta. Kwa nafikiri tukishaandaa mazingira madarasa, kompyuta zikiwepo, pia walimu wawe trained ili tupate walimu ambao wana uelewa wa kompyuta waweze kuwafundisha wanafunzi.
Ya, mimi nadhani bado ni changamoto kwa sababu unavyozungumza ICT lazima kuna facilities, utakuwa na kompyuta, uwe na umeme. Sasa kuna baadhi ya shule ambazo ziko vijijini kule hata umeme wa REA haujafika. Kwa hiyo ni kweli tunapata hii idea, lakini pengine tunaweza tusifikishe kwa walengo kwa sababu wakati mwingine miundombinu haitoshelezi kwa ajili ya haya mahitaji tunayofanya hapa, kwa sababu maeneo mengi ya vijijini umeme bado haujafika kwa kweli.
Kwa upande wake, Brendan Smith, mwezeshaji wa mafunzo hayo kutoka barani Ulaya, anasema upo tofauti wa elimu ya TEHAMA hapa nchini kulinganisha na mataifa ya ng'ambo, ambapo anasema mfumo wa elimu ya Tanzania haujaanza kufundisha TEHAMA kuanzia elimu ya msingi, hivyo wanaanza na walimu wa shule za msingi kwa kuwa wao ndio huanza kufundisha kusoma na kuandika.
Right across the world, for the first time, most countries are introducing coding into the school educational system. So Tanzania is not that far behind Ireland. In Ireland, we have done coding in schools, but it's on a voluntary basis. It is not formally part of the educational system. So the world is changing, not just Tanzania, and we're doing that today. If you look around, we are teaching teachers. This is central. That is the teachers that are passing on the knowledge to the young people. So we're training the teachers today to be aware of the importance of coding. Coding is one of the new pillars of education. Right across the world, we teach our young people how to read and how to write. They're the two fundamental parts of education. There is now a third pillar, and that is coding. And what we want to do is we want to teach our Tanzanian youth not just to be the best digital users in the world, and so many of them are using technologies as an everyday basis. They're using the smartphones, for instance. We want to change them from being digital users into digital creators, because every industry is introducing coding, be it fishing, be it agriculture, be it insurance, be it banking. It's the fundamental underlying resource.
Wadau wa elimu nchini wamekuwa wakielezea changamoto zilizopo katika kufundisha somo la TEHAMA, huku changamoto kubwa ikiwa ni upatikanaji wa vifaa vya kisasa vya kufundishia pamoja na walimu wenye uwezo wa kufundisha somo hilo. Kutoka Dar es Salaam, Brown Kalaita, Mlimani TV, elimu kwanza.